Hello guys, welcome to KasaBoss TV. Once again, nakuja kuwafanyia kitu amazing. Leo tuko Umoja, you know we are building the structures. Next year tunataka tukue, tunajua mambo itakuwa ni aje. So leo tuko Umoja na tunasema wale watu mlikuwa mnaambiwa mkuje muoccupy Kangundo Road Market bana. Kujeni huku. Kuni kupoa, kuna kaa kupoa sana sana sana. Yeah, so guys, thank you for the subscription. Street Vybez TV is where you get the freestyles, you get the rap battles. But at KasaBoss TV, this is where you get the conversations. This is where you get the interviews. This is where you get ile maongezi where we talk, tunajadiliana kuhusu our industry. So tell me, which artist do you want me to bring on KasaBoss TV or kwa podcast pia pale tutakuwa tunazungumza kuhusu trends, vitu zina move and all that. And we're going to be narrating our stories and our journeys kulingana na pia tutakuwa tunaleta celebrities watupatie story. Na leo niko na vijana kwa background, these are Umoja Baddest, Umoja Best. Sadman amepotea kidogo, hayuko. Lost, I don't know, we were in communication, he was coming, but something happened. But all in all, vijana wako poa. On the side hapo utaona kuna Trecky, kuna Mistari Mbaya, utaenda uone kuna Deco, utaenda upate kuna Mnaty Official pale, na hivyo ndio iko, furaha iko mingi. It's an evening na cameraman hajakula, imekuwa Kasarani leo, so hatujakula bado, so ukisikia sauti haina nguvu kidogo, tuko na njaa majamaa, tuko na njaa sana. So mnaweza tuma kitu, mniombe namba hapo, mtume kitu, tume kitu. Yeah, I think hapa ndio tunafaa tupigie. Kuna upepo pia, kila mahali kuna upepo. Mnaty ametuleta wapi huku? Hii place yote iko na upepo bro. Wase wanacheza huko tu mdogo mdogo. Oh, hapa hakuna upepo. Ai. Hapo kuna upepo, hapa hakuna upepo. Hapo unasikia upepo sahi? Oh, imeisha. So guys, kamini kwanza tuelewane something eh? Yake irudi chini kiasi.
Umekuja.
So tuko na new plan for next year. It's part of something tulikuwa tuongelele na nyinyi. So we Trecky kuja hapo ni msanii bana.
Bado.
Wachana mambo ya mchezo, utacheza ball baadaye.
Chunga usi.
Yeah, so on the new structure na wakia kukuwa na zile dreams zetu za tulikuwa nazo lazima bado hatuziachi, tunaendelea nazo. So one of the thing ni same, najua kama nyinyi wote hapa mshatoka level ya zile freestyle tulikuwa tunafanyanga. Tumekuwa na shida sana ya kupiga shows kivyetu. Tumekuwa na shida pia ya kupiga a nice freestyle show, but equipment zinakuja tu polepole. Hiyo naona jua itaka polepole. Kwa sasa tulikuwa tunawakia structure kiaje. Street Vybez TV itakuwa na contact places. For example, West Side tumegawanyisha mara mbili, kutakuwa na Waiyaki Way yote na kutakuwa Kawangware na Kibich, hiyo side yote hivyo. So hizo ni area mbili, so zitakuwa na strong, hizo ni stronghold zake hivyo. Then kutakuwa na Umo. Umo nayo iko yote juu iko Umoja nini nini Mole pale nini hivyo yote. Then tutakuwa na Kayole ile side. Unanisikia? Unasema? Oh, okay. Huyo ni my cameraman ananisumbua. Nimsaidie na simu yake, ako na iPhone. Cameraman, unabuy iPhone before boss. Yeah, so the structures kwa tunaziweka zikuwe very simple. Tuko nataka tukuwe na the person mwenye ana lead the team kama ni ya Umoja. Alafu atakuwa deputized na watu wawili. Alafu tutakuwa na member. Member atakuwa the person ata freestyle na achukuliwe. Tunaweza sasa, nyinyi mmeshapita hiyo stage ati tuchague nani mkali, nyinyi mnafaa mkwe, tutachagua mmoja, wale wengine wenye watakuja kutujoin. But sasa kwa hiyo structure nyinyi ndio mtakuwa mna run vitu za Umo. In what style? Tunataka kwanza kuleta show ya Umo. For example, nasema tutakuanga na every month kuna show moja. So tunaweza ifanya Umo mahali fulani, ama tunaweza itoa tuipeleke, Tulikuwa nasema tutaifanya TNT, kama TNT for example, every month iko na area yao. So nasema hii month ni nyinyi, so nyinyi ndio mnasimamia kuuza tickets. Tumesema our normal pricing will be 1,000 bob, eh? Hiyo ni normal. Then kama tutakuwa na VIP ikiwa kitu ya maana, tutaiweka hiyo level, yes, tutaiweka hiyo level ingine. So nyinyi na hiyo timu nyinyi ndio mna run. Tumeona in this style mtaanza kupata pata tudo kiasi. Ule msanii mkali pia area code ya apande, ule mwenye anataka kuwa national atakona chance ya kung'ang'ana from a certain background. Juu unajua usanii pia hata ukiangalia majuu, look at hata US, angalia Jamaica, wasanii wanatoka na background ya kwao. Hakuna mtu msanii tu anatoka. So sisi hapa Kenya ndio mnataka tu kutoka, mtoke tu sijui mfly. But sasa if kama nyinyi huku Umoja hamjulikani vizuri, hamna following big Umoja, unataka kuniambiaje tunaenda convince Kenya mzima? So lazima tukuwe na a way of bringing the Umoja people together kwa basket yenyu, wajaribu kuangalia artist mgani, hiyo number one. So hiyo it shows and everything kuangalia hivyo. So number two then ni hiyo yenye tulikuwa tunaongelelea, marketing. So utapata marketing inakuwa tricky sana. Utapata kama Deco ako na ngoma kali, Mnaty ako na ngoma kali, Trecky ako na ngoma kali, kama wewe ya juzi umetoa juzi, but hatuna system ya ku market our songs. For example, wewe ulitoa song, ulinikatia part ya kupost TikTok, IG, but una expected juu KasaBoss na kujua sasa mimi niende download ngoma yako ni cut, unanipata, niweke lyrics, niweke nini, bro, hiyo itakuwa ngumu. So tunataka tukuwe na hiyo structure individually, tunajua mtu akitoa ngoma tuna filter hadi ngoma zetu, tunajua wewe unaweza toa ngoma na ujue hata ngoma yenyewe sitasaidiwa na kina KasaBoss ku market, but kuna zile ngoma zetu hapo tunaweka, tunajua hizi ni za ku market, unanipata? Then the other thing ni tukiwa pamoja pia to agree on how we can approach people who can put money in your business. We need to approach this as a business. Ujue nyinyi ni artist kama business. Sasa wewe ukienda kufuata sonko ukiwa peke yako ama wewe peke yako ama wewe peke yako, hamtasaidiwa. But if you have a structure that is working tricky, itakuwa so easy that you have people who can come on board, because we want people who can help you in your project. Wewe uko kuna projects mingi na hadi unajua kimfuko ni ngumu. Juu ukiangalia pesa kidogo unapata, ile ingine unaunganisha, huwezi fanya project kila time. Same to you Mnaty, because you guys, hata wewe you have a lot of good songs but hamwezi. But ukikaa hapo tutaanza kuzeeka, tukianza kuzeeka mtu aanze kuona responsibilities zingine, umeoa, umpata demu, umeoa, sasa utachana na mziki. But ukiweza kubuild structure itakuwa ni rahisi. And that's why I wanted nyinyi kama watu wenye tumeanza na nyinyi wa Street Vybez TV, mtengeneze structures. Na the best mwenye atang'ang'ana asukume mziki yake zaidi, akimbize venye nafaa, atokee. Na nyinyi wote pia mumback. Hivi kama mnanipata, to create hiyo space yenye hatuna enmity. Deco akitoa ngoma sote tunaisukuma, tunaifanyia hata challenge. Wewe mwenyewe pia ukitoa yako, sisi wote. But sasa kama hatuna structure, hakuna venye tutaifanya hivyo. Juu si mnajua nyinyi wote mnakuanga ma superstar. Sasa wewe hutaki kusikia umeonekana kwa ngoma ya Deco ati uko hapo unasikiliza. Wewe wenyewe mnaogopa. Anasema tu ile for example the normal environment. But sasa if you have a structure, tukitoa kama KasaBoss tutasema hii team na chairman wenyu wa hii area na the two people umesema song imetolewa, amesha cut, hizi ndio vitu zitatumika, so everybody post on your social media platforms na tuisukume hivyo. Ukipata nyinyi wote mmesukuma, na tuko na, nitafungua pia group, not group, platform ya takuwa natengeneza through the chairman. Tuko na group ya kama Umoja something ya artist. So anything stories zenyu tunataka kuzirun huko, unajua itatusaidia juu any stories zina develop from you inapostiwa huko, so wase wanakufuata kama artist before ikuje kwa tunataka Street Vybez ikuwe ni kama the national platform, then iko na hizo sub branches. It becomes easy because your people will be listening to you. So siku moja mnasema kama leo tumeweka hapa market, watu wakam, tumeweka speaker, tumeweka kila kitu, so people come. Kama mko na influence poa, vijana kama sasa wamefunga, wamemaliza, watoto wamefunga, mnawaekea shughuli, mnakuja mnaweka, mnakuja nyinyi sasa, nyinyi kama wakubwa mnakuja huku mnaweka mahali pa kuuza zile vitu kama nini, mashuksha nini nini. We need to be business oriented musically, unanipata? So hiyo ndio structure sisi tuna build na tuna feel nyinyi ndio mnaweza tufanyia ikuwe possible. So kila area naenda, mtaona hiyo ndio kitu mimi sasa inatangaza, build them structures.
Because if you don't have a structure, an artist atatokea na ataanguka after 2 weeks. Kuna mwingine ataanguka hapa tu Nairobi. Unapanda juu, unarudi chini juu hatuna structure. Tukiwa na structure, kama ni mzito atakuwa yetu, tunajua wewe ni kama ni wewe ni wakupigisha luku huyu huyu na huyu, wewe ni wewe. Kila time huyu msanii akitokea kwa mtandao, kama hajapiga luku utatuambia kwa nini hajapiga luku, unaona? Na wewe ujue venye utaingiza pesa juu unajua hana pesa. Sasa sisi lazima tufikirie outside the market, outside the circle, how to make the money. Then within the circle, to strengthen the circle so that the money comes in, which is a big sacrifice. So that's why we need a team iwork hivyo. Na hivyo naona itakuwa poa, funds zitakuwa rahisi kukuja number one, na pia sisi tutakuwa tunaweza sukuma mziki yetu in a easier way. Because kama Deco tuseme Natu, tuseme wewe Trecky na tuseme wewe. Imagine umetoa tu ngoma hivi, unajua kwanza ishapiga 50K before yani ufikirie wase wa pali pengine. Hiyo ndio hesabu lazima tufikirie. Juu tukipiga tu mahesabu kiujinga ujinga hii, tunangoja TikTok, tutaumia majamaa. Nyinyi mko na club hapa Quiver na hatujai perform mtu yote wa huko. Hatujaiweka show hapo, kwa nini? Ni club gani inakuwa inasumbua sana Umoja? Mbona hatupigagi show moja hapo kila mwezi? Najua hizo maswali tukianza kujiuliza, Deco, mbona huyu mtu hataki kukuita wewe akulipe uende uperform hapo? Na hiyo siku anajua ukikuja kuperform hapo kuna mbogi bigi ya Umo itakuja hiyo siku. Vijana wanakata kila siku. Mbona nyinyi tusikuwe na music inaleta vijana wakate pali pamoja, so klabu zitulipe? Juu tukiendelea kushinda tuna complain, tuna complain ati hatusaidiwi, hatusaidiwi. Nyinyi mnafaa nini mjisaidie kama artist? Nyinyi mmesha ingia kwa light, umeshaona a few things, how you can start up the thing, how it can fall, what are the challenges. So lazima tuweke structures, guys, na hizo structures zitakuwa na meetings, meetings zenyewe zitakuwa na plan, calendar plans ya annually. Hatutaki kuanza na pupa mingi pia, tunataka kama ni per annum tumeweka maybe 3 shows zenyu huku, nyinyi ndio mnazipanga through the help of Street Vybez TV. Tumeweka meetings kama 3 na 4 na wahesh wenyu, watawasikiliza. Mkifanya kazi tuanze kutafuta wahesh kwanza, hapana. Tuwekelee kazi, pages zionekane zina grow, wase wa Umoja wanamwagika, tuko klabu moja mbili tatu, klabu yote ikifunguliwa, nyinyi ndio mnakula hiyo do. Sijui kama mmepata. Nyinyi wenyewe mko na studio. Sasa hata nimeacha, mimi nitakuwa naiba tu moja moja kila area. Ile mkali naweka huko national. Street Vybez Records itakuwa ni ya the best. Sasa ni venye tu wengine wenyu tu juu tumetoka na nyinyi mbali, lazima tu sisi wanyima hiyo Street Vybez Records juu mnaweza ni ombea maombi mbaya. Sasa nyinyi tu lazima mtakuwa. But hao wengine wanakuja juu nyinyi ni pioneers. So pioneers lazima. That's why tuna celebrate 100K subscribers na nyinyi. Na sijaambia tukuje na watu wengi. Eh? Exactly. So maybe mniambie what are some of the shows mnafikiria tunaweza weka. Juu nilikuwa nataka kuletea bootcamp kama show. Because hiyo sasa tunaona more of mko places poa, mnaandika music, mko kama mna perform, yani kiu big fish tu fulani, eh? Mnaingia studio records in time zenyu. Na pia tunataka pia nyinyi mkienda studio sasa mko mnatuita. Mkiwa na show kama wewe Deco, najua unakuwa na show yako. Sasa unatuita. Unajua mimi hujai tuita Street Vybez. Unaona piga show yako kivyako. But hujai tuambia Street Vybez TV niko na show Mnati, nimekuwa na place. Hujai tuambia I have a show, can you kindly come to record the whole thing for Street Vybez TV. Wewe kuwa na mtu wako pia kufanya vitu zako za kupost kwako, but ile ni ya Street Vybez TV. Hiyo live follow watu wenye wamesha kuona wanafollow. Mko na video shoot. Hamjai Twitter hata mtuambie when I'm doing a video shoot, for example, wewe KasaBoss, mnaweza come, maybe we can do a run up interview ya my video that is upcoming, talk about it, nini nini. Lakini uone expect KasaBoss afikirie hizo vitu zote. Because unajua sasa wewe usipo push hivyo utadhaningi KasaBoss, mimi mbona mimi nikitaka vitu zangu nawaita. Mimi nikitaka mtoke kwa shughuli zangu kama hii nawaita, ni aje ni aje ni aje kuja. Wewe utuite. So kama utuiti, hatutakuja hiyo base. Sana wewe utaona kuna ubaya, lakini mimi nitakuwa nakupigia kusema tu kweli ati yeye ni aje uko na video naweza kuja. You're supposed to put it, and that's why we are talking of the structures. Tufanyeni next year different. Nataka next year tupige national vizuri. Alafu Nairobi tukianza kama litmus paper.
Mombasa wanatuangalia, Eldoret wanatuangalia, nani wanatuangalia. Utapata tuko nayo family base juu hata mkianza kukula do kwa distribution, uko unajuanga kwa distribution unakula kama kaso per month. Unajua si ngumu kupata so per month kwa distribution. Ukipata watu kama over 300,000 wanakusikilizanga kila ngoma na uangushe ngoma mbili per month, hata ufike meters, I think hiyo itakutengenezea do kama hiyo, ama mita inaweza kutengeneza karibu kaso, inaweza huko kwa hizo kama umedistribute kila mahali, si ndio? So at least unalipa rent, unaingia studio, unafanya majuu. Hao wasanii wote kule utoa wapi do? Na sisi hatuwezi pata hiyo do, lazima tupige hesabu na nyinyi mkuwe pioneers, unanipata? So kwa hiyo sasa nyinyi venye mko hapa, mtaka kwa hiyo group mtakaa chini, mtachagua kwanza number one ule mtu atakuwa chairman wenyu. Jua kina Sadman wa yuko wote, tutaweka hiyo group ikuwe kubwa, tuchague msee moja, then after hapo wengine wawili, alafu after hivyo those are the people wenye wata make sure sasa wanaingia wanapata artist wengine wote, wao ndio watakuwa wanaingia na tunachukua namba zote za ma DJ wanacheza kwa hizi club zenyu, wao ndio watakuwa sasa hivyo itakuwa inabaki tuko na namba za ma DJ wote, tuko na namba za maklabu zote, tunaweza jiwekea mashow. Unanipata? So next year that is the focus, ukisukuma mziki yako, unless mko na kitu yenye mnaweza ongezea hapa. But hata mjajisema majina, watu wajue wewe ni akina nani. Kazi hapo kwa Trecky. Na wewe useme, chukua tu mic.
Ushanisema jina.
Ile tu useme unafilaje kuhusu the whole thing sasa.
Ashasema.
Eh? Unafilaje kuhusu the whole thing? What are some of the things pia wewe una recommend? Unaona ndio tupate conclusion. Juu sasa hii ni data analysis tunafanya. Tunafanya data, not research. Data collection na bado tuna analyze kidogo tu hapa.
Hebu nisikie kitu utasema kwanza.
Trecky, sasa kama una usemi, wewe unafaa utolewe kwa bodi ya wazito. Juu sasa bodi ya wazito mtu yote anasemanga "Pass the mic." Wewe anafaa
Lazima wewe anafaa iko nyuma.
Next meeting anaanzia wewe. Niambie kitu.
lazima ubonge juu wewe hii kitu inakuhusu.
Mimi sijuangi kuongea lakini naitwa Trecky. Mnaty atabonga. Kuongea sijuangi wala.
Yeah, ni ajeni
Oh, unakuwaga na uoga.
Mimi naongelelewanga.
Okay.
my guys, ni Mnaty Official.
Iko fit. Ah.
Ndio tumekuja piga shughuli tuone the way forward kabisa.
Ah, wewe hujatuambia mbona watu wanaipa point?
Hata pia hajui.
Ah, point gani?
Tumesemaje? Hiyo vitu yote nimeongea. Lazima mseme mna feel aje. Unajua hii kitu unajua lazima mstrike ego yenyu nyi wote kama wasanii, because I know every artist likes to work independently.
Ah, sure. Yeah.
But hapa sasa mnakuja mnaweka vichwa pamoja ku create structure, but bado mko independent. Sijui kama mna get.
Ana anirudishia mic.
Una work vyako bado mwenye atatia bidii kwa hiyo shughuli ndio bado atapaa. Lakini lazima tukuwe na hiyo structure, unaona? Wewe una feel aje wewe?
Mimi na feel
Kama iko nini hii side ndio nakurecord hapo ya hivi.
okay, mimi na feel iko best. Kukaza tu na kujituma na kila kitu Kasa anasema tu naona tu iko bie.
Hapana, wachana na mambo ya kasa kila kitu.
Ah, Kasa mimi sielewi, mimi
Hamwezi kuwa mnasema kila kitu ni mimi nafikiria kidogo. Wewe acha nikuulize swali.
niulize na kujibu.
For example, wewe umeperform club gani hapa Umoja?
Club nimeperform moja. Arcades.
Yeah.
Siniro Arcades, ndio?
When was that?
Last year.
Last year. The whole of this year. Kazi ni kuzurura Umoja na wewe ni msanii?
Mimi sizururangi wala sikuangi Umoja.
Sina unaficha hata kwa sio.
Uone nimenona.
Ah, nataka kumwingililia ndio ongee. Sasa nataka kumwingilia ndio ongee. Anyway, so in short kenye nasema hizo structures ni vitu kama hizo. Wewe sahii kama Umoja uko na fan base ya watu kama wangapi? Wa Umo tu wenye unajua Umo niko na hii fan base.
Mimi kwa umo 100,000.
100,000. So sasa hivi nikitembea na wewe utaenda kusalimiwa na watu 100,000.
Niko na wengi though.
Oh, okay, ni ile tu bado hujaangalia angalia.
Sijui, but niko na wengi.
Okay, ah, nice. So anyway, anyone mwenye maybe ako na point ya kusema aseme, ndio nisiseme kila mtu aongee na ukwe maybe hamna point. Nisikutoanishe. Anyone? Deco, you have something to say?
Tricky point.
Kila mtu ako blank.
Ah, si kila mtu ako blank.
Kila mtu ako blank. Hebu Mnaty sema kitu.
Avenye tu tumebonga of course pia. Naweza dai kwanza hiyo ni suggestion poa.
Aha.
Si ndio pia tu venye tu tumeshikana tukiwa hivi pamoja tu organize kama ni meetings, tukuwe na hiyo meeting place yenye tutakuwa tunaweka hiyo event ama show, tukuwe tunapanga prior juu pia si kitu ngumu either way.
Event,
Maybe hatujapiga shughuli mingi sana hapa Umo juu literally si watu wa Umo Hatu expect kuperform mama ni aje. Sisi tuna expect kuperform West huko, unaona?
Sure.
But pia tunapiga shughuli hapa watu wa mtaani juu lazima uanzie home ground ndio utoke. So ni sisi ndio tuweke hizo structure pamoja. Na tupatane tu juu hii usanii kama huja go after it hautaipata.
That's sure.
Si tukaze tu tuiende kabisa.
Okay. Okay.
Nimepewa mikrofoni.
Kijana Deco, branding kijana na brand huyu.
What's up guys?
Deco.
What's up guys?
Mbona unakopi Kasa Boss?
We, wacha tu focus na nini?
Wewe wana bonga merchandise.
Mbona unakopi Kasa Boss?
Wacha tu focus na swali. Unafanya nini points zipotee KasaBoss.
Okay.
What's up guys, watu wa Street Vybez TV, kwa majina ni Deco. Na asanteni sana kwa support na kushikilia Street Vybez TV up to this far. So mi naweza sema first and foremost, umesema nimeona it's an eye opener kwa wasanii sisi wenye tuko hapa na kwa wengine pia wenye watasikiza maybe in this way. Kuna hiyo point umesema kama hatujaweza kudominate hii place yenye tuko sahii, ni ngumu sana hata tufikie wasee wa nje.
Sure.
Na hizo ni some of the structures zenye pia mimi nilikuwa nazo nikitaka kuanza. Nilikuwa nasema nikitaka kushika hii university yangu lazima nianze na hapa home, ndio niende university fulani, ndio niende university fulani at least. So na feel it's a good question na good suggestion pia yenye umepose. Na pia kitu inaweza sema to add on your points, for us pia kushika hizi Umoja as a whole, unajua tukifocus pia sasa tukisema ni maklabu peke yake, tutakuwa tumefocus on a certain age group na a certain group of people. But pia kumbuka bado kuna as much as the teens huwa wa stream song sana ama kuleta value sana kwa nini ya msanii, but pia hao ni audience. Kuna pia wase wa bigi pia 19 to 25, kuna pia 25 to hivyo all the way. So mimi nilikuwa na feel pia time kama hizi wasee washafunga chuo, Tunaweza kanga kama concerts pia za Street Vybez TV Umoja Editions.
Okay.
Cause naonanga kuna wasanii wengi sana, sitataja kwa majina, lakini naona maybe pia kuna wasanii wengine nimeona posters wako na events wanakuja Umoja fulani, na unaona maybe wamepost, niliona poster hapo hapo Instagram, Umoja sijui finest nini, unaona kuna wasanii wamechukuliwa kubwa kubwa wana represent. So pia kama Street Vybez pia sisi tunaweza kuwa na events zetu, cause na believe tunaweza kuwa na hii ability na tuko na hii ability ya kuhost events. Najua hapo tutashika pia teens, tutashika 19 to 25, that way pia itasaidia branding. Ndio pia tusifocus sana na ti club na ni club pekee. So pia hiyo point tunaweza add on it. Maybe kama tunasema ni Umoja, kama ni Umoja Talanta pale hiyo grao, tunafika hapo tunaweka events zetu, watu wanakuja wana rap na wasee wana come social halls. Hivyo pia itatusaidia ku build jina ya Street Vybez at large, na pia sisi as an individual artist itatusaidia sana.
Hiyo ndio it's a really good point. Yeah, it is part of it. Part of now that you've been as a team, the things we come up with. Kama hizo organizing those shows every time watu wamefunga shule, every time kuna yani kuna hizo vitu mna engage your community, watoto, wakubwa, wadogo. It's a good thing. Ama na wewe unasemaje? Yeah, ukimalizia?
Nikimalizia pia nilikuwa nasema hiyo point ya artist kushikana inakuwa ni point poa sana pia, juu Mistari Mbaya kuna fan base yake yenye wengi hata pia wanijui, musema hivyo. Same to Mnati, same to Trecky, kuna wasee wengi sana wamjui, but tukicome together, tukisapotiana vile sasa tuko hii level hivi, tukisapotiana ndio kutoka tumejengana affiliation, that is. Juu musema hawa wasanii wenye wako juu, tunaona msanii fulani, maybe msanii X amepromote ngoma ya msanii Y, but sisi huku chini hapataki kusapotiana. So sisi wasanii pia tukikam, Mistari Mbaya amerelease, nichukue clip na ekelea huko, hata kama ni mtu mmoja ameview, maybe mtu mmoja ata make impact. Juu siku hizi ukiangalia hata ndio ngoma iende viral pia itakangi hata watu wengi sana, una get msee mmoja tu anabadilisha mambo so ina count on that. So pia hapo sisi artist pia tuko na togetherness. Mistari Mbaya ikiwa na release asione ati yeye manzee kutumia Mnati, maybe Mnati anaweza nizungusha nini nini, we mtumie tu, asipopost sawa pia. So tuanzie tu hapo, but pia wasanii tusiogopane.
Alafu uzuri tukiwa na hiyo structure sasa itakuwa rahisi. Juu wewe kutoa ngoma lazima kila mmoja kama ushikilii watu toka kwa group yetu na kwa structure yetu.
Lazima share juu. We toka tu.
Yeah, I think that's it. It's gonna be a win. Yeah, Mr. Rimba.
Hadi mimi nasema tu hiyo design. Juu hadi wase wengi wenye wamefika huko juu ni wase wanashikiliana. So ka hapa hivi alafu huku down kila msee ako na kila artist mwenye ako chini wenye tunakutananga nao. Kila mtu mindset yake iko mimi ni mnoma kuliko huyu mjamaa. Sasa wewe ukisema wewe ni mnoma kuliko huyu mjamaa utamsupport. Juu unataka kuwa mnoma kuliko huyu mjamaa. So ni ile tu kusaidiana juu.
Hakuna msee mnoma kuliko msee. Ka ile design, kuna msee anatoa ngoma genje, kuna ule bado anatoa average, kuna ule bado si wangu anatoa ngoma ya ufala. Saa huyo wa chini ni we ni mnoma kutoa ngoma za ufala, unaona? So kila msee
Ni mnoma kwa ubora wake.
hiyo design.
Eh, umetuweza hiyo.
Category.
Sawa, kila msee ni mgenje.
Ah.
We ni mgenje kutoa hizo ngoma unatoanga.
Na.
Sasa ni ile tu wenyewe sasa hiyo design. Mi sasa Deco akitoa Mnati vile tuko hapa, Trecky akitoa, Oji ukiamua kuimba utoe, mimi ndachukua video yako ni post hapo hivyo. Juu hadi nikipost hakuna kitu na lose. Na pia siwezi post kila mtu, na post tu wale wasanii wenye. Sasa juu tumesema tushikane, mjamaa fulani aanze kuimba pale ni mpost, unaona. Sana post wale watu tuko kwa sako moja.
Kwa circle na wale watu wenye tunasema kwa hiyo structure bado tutakaa na rules. Si ngoma zote zinasukumwa. Ni lile ngoma imewekelewa kazi. Ile wewe tunakujua kama msanii na level yako. Lazima tuweze sema tu mtu amke ameimba kwa kibanda tuna post post, hapana. Lazima ngoma ikuwe imepangwa vizuri, it's a good audio, it's a good video. Na inaonekana msanii ameenda miles, unaelewa? Na ameweka energy yake pale. Hiyo ndio ngoma tuna post. Tukisema tu tena kila mtu ati sasa uko kwa group tu post ngoma yako. Ndio ataenda imbe huko atukane wa mama, tutapost kweli? So we'll come with all those rules, itakuwa ni fiti. Mtu atusi wa mama na unajua leo ndio wanatushikilia na maombi bana.
Ni hivyo tu hadi.
Ni hivyo tu. Wacha na I'll say maybe just say hi. This is I believe wewe ni stylist. Unavalishana wewe. Eh? Okay, wasalimie tu hapo hivyo.
Mi wananiitanga Jose Oji. So stay tuned, next year mambo ni mingi.
Mambo ni mengi. Naoma sana. So as KasaBoss, naweza sema hivyo ndio mambo imekuwa, hivyo ndio shughuli iko. Na hiyo kitu next year mimi naipush, na through that tutaenda kupata hata funds from national level, it trickle down. And as Street Vybez TV, as we always do, sasa next year nataka nikuwe na hiyo structure ikuwe naweza push kila msanii kivyake. Kama ukitoa ngoma nini, kuna venye inakuja channel umeshakata kila kitu, mimi ni kupost tu. But sasa nitakuwa na mtu ako kwa channel ya Street Vybez na KasaBoss kwa social media. So once umekaa tumeiweka inawekwa. Hiyo pia kuna community. Nyinyi mnatoanga mangoma, hakuna ngoma link yenu ziko kwa community, ni ile yenye ushanipigia ndio niliweka. Kama hujanipigia sikuweka. Juu pia mimi niko na vitu mob, so kutakuwa na mtu hiyo kazi. So hiyo structure zitasaidia. But sitaki mpendane wengi wa area yenu tu. Kama ni Umoja ikienda Kayole hatuna mapenzi, huko ni kushindana, ni competition. So ile mimi Street Vybez sisemangi ati watu washikane dunia mzima. Kila area ishikane na wao. Ule best akitoka apigane na best area nyingine. Sasa national level hapo ni vita. Pia huku kwenyu mtakuwa na vita yenu kidogo, lakini hiyo sasa ni audio. Nani ako na audio kali? Nani ako na video kali? Kwa group ule mwenye anakimbia sana ndio KasaBoss tunaongezea mafuta akimbia zaidi, si ndio? So nimeshukuru guys, thank you for that. KasaBoss TV, as we are saying it, ni lazima tuweze ku have this conversation and we change, because change begins from us. Na tutakuwa tunashinda tunasema tusaidiwe zi. We will do what we need to do to make sure that we get the help that we need, because we have the structures that can absorb this help. So the video, the freestyle, and the celebration of the 100K on their channel, Street Vybez TV, is on their channel. Go and watch them. I go by the name Mana Boss, Mana Leader, and I'm out.